Bwana, ni siku nyingine tena katika zile super exclusive interview, na leo niko na kumwita Pablo Tomando Escobar, mtoto wa town, mzee wa kuwasanua vikali vilivyo. Niko naye hapa, tutakwenda kuzungumza mengi kwa sababu si kila siku, sababu naye yuko busy. Bwana brother, ni aje?
Kama kawa unyama.
Kama kawa. Ndugu yangu, si mchezo, moto umewaka, au sio?
Mtoka gani tena?
Naona unazungumziwa sana bwana. Hebu tuambie mpaka sasa hivi tathmini tu ya kipindi, tathmini fupi, kwa sababu tumeshuhudia safari kadhaa ndani ya mwaka huu. Umeenda nchi ya nchi, tumeona umeenda Rwanda, umeenda South Africa na nchi zingine za hapa jirani. Tuambie, ni mziki huu ambao unauchambua, kuna mengine ya ziada?
Kwani sijakuelewa. Kusafiri kwa nasafiri kwa ajili ya nafanya.
Basi na kuona unasafiri unaenda sehemu mbalimbali.
Sasa hiyo ni vitu ambavyo viko nje ya kusema mambo ya muziki na nini. Safiri kwa ajili ya kazi, sio muziki. Sema uandishi wa habari. Mimi kwa sababu ya kazi ya uandishi wa habari, sio issue ya kuchambua muziki.
Okay.
Kwani mimi naenda nje kuchambua muziki?
Okay. So okay, mimi nataka kujua tu kwamba huko unaposafiri, mimi najua kwamba Bongo5 ni worldwide na kazi unayoifanya ni worldwide, inaenda sehemu tofauti tofauti.
Mimi siendi kuchambua muziki, mimi naenda na kazi yangu.
Kuna comment zozote unazipata kutoka kwa mataifa mengine ambapo kama ulivyoenda South na Rwanda, labda kuna watu wamekufuata kwamba bana, tunaonaga unavyochambuaga 1 2 3 kina Diamond na vitu kama hivyo?
Hamna. Mimi sijawahi kuengage na hivyo vitu yani. Sijawahi hata kufuatilia kwanza. Ukienda kwa fuko busy na mambo yetu basi labda ikitokea mtu ambaye tunafahamiana, ndo anaweza akakumbusha. Ila kusema eti kwamba watu wanafuatilia wananifaa. Na mimi ngoja nikwambie kitu moja. Mimi nahisi ni kitu ambacho tunatofautiana wengi. Mimi sikufanya kipindi kwa ajili ya umaarufu.
Okay.
Yaani mimi hata kama wakati naanza kipindi, yani sikufanya kipindi eti kwamba yani nawaza kwa sababu mimi niko Bongo5 muda mrefu. Ushanielewa? Yaani sikufanya eti kwa sababu yani nataka umaarufu. Yaani mimi niliona tu na idea ya kitu ambacho mimi target yangu kufikisha ujumbe tu. Hivyo vitu si watu wanafahamu kuhusu kipindi, wanafahamu El Mando. Mimi yani ni vitu ambavyo yani I don't even care bro. Yani hata yani kitu ambacho mimi yani sijawahi kukiwaza na akinisumbui jana sina hata huo yani sifanyi kwa sababu mimi hata leo hata naweza nikaacha tu. Ikawa nafanya tu kazi zangu za article kuandika na nini kwa sababu mimi napenda uandishi wa habari ndo kazi yangu. So ninachofanya mimi ni kazi ya uandishi wa habari. Sifanyi eti nionekane watu wanifahamu. Naweza nikafanya leo nafanya tu article. Kwani zamani sikuwa na niko Bongo5 hapo miaka mingi. Kwani singekuwa nataka mtu kuforce. So sifanyi kwa sababu target mimi nifahamike. Ushanielewa vizuri au target ndio maana mimi naweza kukwambia hata baadhi ya interviews sasa hivi yani kwa mfano ni labda nikumbushe hata ile issue ya kwa mfano ya Mbosso, issue za wasanii zinavyotokea some media, yani mimi naonaga yani si vipi yani hata kufanya interview rafiki yangu. Yani kiukweli siwezi yani. Mbona unaongea kwenye kipindi lakini kija kwenye swala la interview nakuwa yani siko comfortable yani kufanya interview. Ehe. So the same hata kufahamika nini mimi amore iko fake. Kwa hiyo yani sometimes naweza mimi naishi maisha yangu tu kawaida na nini yes hivyo tu yani.
Okay, mimi nataka kufahamu kwamba recap imeenda viral sana na wengi wanaizungumzia, lakini pia na comment zimekuwa tofauti tofauti. Tulizoea wasanii wakubwa wakiwa wanaleta mashambulizi ya kukujibu baadhi ya unavyokuwa unawaelezea au unavyochambua. Kuna ambao walikuwa wanakuja front na kujibu na kutoa mifano kadhaa, lakini safari hii tumeona ya Mbosso imekuwa kubwa zaidi kwa sababu amekutaja moja kwa moja na akaelezea kitu kama cha dakika 2 dakika 3 kuelezea kwamba mimi nashangaa El Mando. Yani hebu niambie kwanza, wakati unaipata ile update, yani unaipata ile taarifa, nini ambacho kilikuwa una kifeel?
Na kufeel vipi yani? Sijui.
Yani nini ulikuwa una feel? Yani ni kwamba ulifanya vile ukitarajia nini? Au wewe unajisikiaje na una nini cha kumwambia?
Yaani mimi ngoja nikwambie kitu moja. Mimi sikufanya hivyo nitarajie nini? Unajua ngoja nikwambie. Mimi wakati hivyo naanzisha kipindi cha Recap na Mando, tayari nilikuwa najua nini ambacho kinaweza kikatokea. Sababu sio kila msanii atafurahi. Na sio kila msanii atapokea ninachozungumza kwa ninavyowaza mimi. So umeshanielewa? Najua mimi inawezekana nawaza hivi, lakini mapokezi ya msanii yakawa tofauti. Umeshanielewa? Lakini pia mimi ni binadamu. Inawezekana pia kwenye swala la uwasilishaji wangu labda nakosea kuwasilisha. Ushanielewa vizuri? Na kwa sababu ni binadamu sijakamilika. Ushanielewa? So siwezi kufanya kitu perfect. So inawezekana ninavyowasilisha, mimi najua nawasilisha vizuri ili msanii anielewe, lakini msanii kapokea vibaya. Ushanielewa? So najua mtu atapokea vibaya, sometimes atajisikia vibaya, na hakuna kitu ambacho mimi kinanipa stress na kinaniwazisha kama kuona msanii ana react negative. Yaani kwa mfano nikifanya kipindi alafu msanii kajisikia vibaya, mimi huwa naumia sana. Kwa sababu sio target yangu msanii ajisikie vibaya. Yaani mimi ninachotaka yani msanii anielewe. Yaani kwa mfano kama naongea kuhusu msanii, anielewe tu ninachoongea. Yaani kwa ninavyoona negative reaction ya msanii, wallahi mimi huwa inanisononesha sana. Kwa sababu najua huenda mimi nimewasilisha tofauti.
Umeshanielewa? Ndio nimewasilisha tofauti, na mimi sitaki mtu ajisikie vibaya au aone nawasilisha tofauti, aone naongea kama anamkandia, kwa sababu hata mimi sijakamilika, yeye pia binadamu anaumia. Ushanielewa vizuri? So mimi nilivyoona ile comment ya Mbosso, mimi actually niliongea kuhusu, siwezi kusema Mbosso hakunielewa, lakini mimi nimependa sana maoni au comment ya Mbosso. Mbosso kaongea ni positive way, hajaongea vibaya kabisa. Ushanielewa? Na ameipokea vizuri na ameelezea kwa nini target yake kwanza haijawa international. Kwa sababu target yake kwanza, kwa sababu sasa yuko room number 3. Room number 3 ni kama ametoka kwa Yamoto Band au kwa Mkubwa Fella, katoka WCB, hiyo ni room ya pili. Ya tatu ni yeye anafanya muziki solo kama msanii anajitegemea. Kwa hiyo sasa nataka kuaminisha watu mimi ndio najitegemea sasa hivi. Ushanielewa? Kama najitegemea sasa nataka niwaaminishe kwanza watu. Sasa mimi nisingeongea hiyo thought ya Mbosso tungeipata wapi? Kwa maana inawezekana hata mimi nimeongea watu wengi pia walikuwa na walakini, kwa sababu watu wanaamini Mbosso ni msanii mkubwa. Sio kwamba ndo kaanza kwamba zoea Mbosso underground. Kwa hata mimi nilivyoongea nilisema kwamba Mbosso tayari ushatengeneza, kila mtu anakuamini sasa hivi. Hakuna mtu amjui Mbosso ya. Mbosso hakuna kitu tutatuprove si Bongo tuseme kwamba Mbosso mkali. Mbosso ni mkali miaka, yani asha tuprove kitambo. So sasa hivi naona mimi na wewe mimi sasa hivi tuwekeze wapi? Nje. Ushaelewa vizuri, tukamate na soko la kimataifa. Ndio ilikuwa wazo langu. Sikusema Mbosso hujaenda kimataifa, unatakiwa uende. Nikasema kwa sasa hivi hapo nilipofikia natamani kuona Mbosso movement za kimataifa. Leo Mbosso kuna Nigeria, leo kwa uzuri wake hata EP yake imetoka kali. EP ya Mbosso ni kali sana. EP ya Mbosso imepokelewa vizuri. EP ya Mbosso ina baadhi ya ngoma zina quality za kimataifa. Kwa mfano Power tumeona, Viola tumeona zinavyofanya, quality yake ni kubwa, sound yake kali. So ukiangalia pia yuko international. Alafu pia kingine, mimi naamini watu waga hawajui nini maana ya international. Ushanielewa? Yaani hapo tu watu waga hawajui. Tukisema international watu wanawaza labda kwenda London huko Paris, kwenda Marekani, tuseme labda Ulaya na Marekani ndio watu wanawazaga kule. Lakini international ni nini? International ni kuvuka mipaka tu ya Tanzania. Yaani ukishaenda Kenya, ukishaenda Rwanda, ukishaenda Burundi, ukishaenda wapi, tayari upo international mzee. So inawezekana pia uelewa wa watu wengi unaposema international wengi hawajui. Ukiwaambia watu international watu wanahisi aende Marekani, New York, aende London, aende Paris. Ushanielewa? Aende Madrid, Barcelona. International ni kuvuka mipaka tu. Yaani ukishavuka Kenya hapa, uko international. Ukishavuka mpaka wa taifa lako, international tayari. So watu wengi naonaga hata ninavyozungumza kwenye kipindi. Sasa mimi uzuri wake siwezi kujibu comment. Yaani nimeshindwaga. Ni katika kitu nimeshindwa muandike comment hivi. So naonaga watu wanavyoongea ukisema international, watu wana react. International Kenya hapa, Rwanda, Burundi, Congo, Zambia, Malawi, hii mataifa yanayotuzunguka sisi. Mayotte, Komoro. Yaani ukishasikia kule international. Kwa Mbosso obviously ni international artist. Mimi nilichozungumzia movement za kimataifa. Sijasema Mbosso haendi kimataifa. Mbosso obviously yuko kimataifa. Mbosso kaenda kufanya show Marekani, kafanya show Canada, kafanya show mara ngapi Kenya tumemwona. Simshanielewa vizuri. Wamezunguka mataifa mangapi? So ninachomaanisha mimi movement, nilikuwa namaanisha vile. Movement ni nini? Tunaona harakati zako, leo unatafuta collab za watu wa kimataifa. Ushanielewa? Leo tunaona unashiriki kwenye matamasha labda makubwa. Leo tunaona labda kwenye tuzo upo. Tunaona wewe umesafiri umeenda kufanya media tour labda Rwanda au Uganda au Kenya. Unaenda kufanya media tour labda Nigeria, wapi Ghana. Sasa hizo ndo movement sasa. Tafuta makolabo, shows unashiriki kwenye tuzo upo, unafanya media tour. Hizo ndo movement ambazo mimi namaanisha. Ila sisemi kwamba muziki wa Mbosso hujaenda kimataifa. So mimi nimemuelewa Mbosso alivyonijibu, lakini inawezekana kanijibu hakunielewa. Inawezekana hakunielewa nilichokuwa namaanisha, lakini mimi nimependa amejibu vizuri. Lakini pia kaelezea kwa nini hizo movement hazipo ambazo nazimaanisha mimi. Lakini sio kwamba akachelewa, anaweza CP imetoka, anaweza kafanya media tour nje ya mipaka ya Tanzania na vitu kama hivyo.
Okay. Kauli ya kusema kwamba EP ya Mbosso imeweza kuzima harusi ya Jux pamoja tumeona kwenye baadhi ya maandiko yako kadhaa uliandika kwamba EP ya Mbosso imeweza kuzima issue ya Jux, imeweza kuzima zile amshamsha za masuala ya Yanga na EP imefanya vizuri.
Harusi?
Ulikuwa na maana gani? Hii ni peji yako binafsi uliandika.
No. No, yeah, niliandika kwenye Instagram yangu. Nilisema, yani mimi nilichokuwa namaanisha sio kwa ubaya. Unajua kilichonishangaza mimi matukio mengi ambayo yametokea katikati wakati Mbosso anaachia EP hazijaweza kuzima EP ya Mbosso. Yaani ninachomaanisha ni kwamba mziki mzuri umezima, au amini umeshinda. Kwa mfano ukiangalia wakati Mbosso anaachia EP tarehe 12 tarehe 9 nafikiri. Baada ya kesho yake Diamond aliachia ngoma mbili.
Diamond ni msanii mkubwa bro. Yaani unapoachia kazi alafu Diamond kaachia kazi, obviously mtu ambaye atasikilizwa sana na atazungumziwa obviously ni Diamond. Umeshanielewa vizuri? Ikazungumzwa sana Diamond kampandishia Mbosso ngoma, unakumbuka? Baadaye tarehe 13, tarehe 12 Mbosso anafanya listen party pale Mlimani City. Tarehe 13 yake kesho yake Diamond ana show up London. Kama sikosei, ana show London. Show mbili trend sana. Umeshanielewa? Ikawa ya Manchester, ikaenda ya Glasgow, ikaenda Super nani Summer Jam. Zili trend sana, yani sio kitoto. Wakati huo Mbosso EP yake inaendelea kupenya mitandaoni taratibu. Lakini baada ya matukio yote kupita, EP imesimama pale pale. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nazungumza. Yaani Diamond ni msanii mkubwa. Unavuta picha ukubwa wa Diamond, haujaweza kuizima ile, yani alivyo trend matukio yake, lakini still bado EP ikapenya. Umeshanielewa vizuri? Nikaja kuzungumza pia dabi. Dabi ni tukio kubwa sana Simba na Yanga. Kubwa sana. Na tumeshuhudia ngoma nyingi za wasanii wengi huwa zinazimwa na dabi ya Simba na Yanga. Hata issue ya Diamond kwa mfano, ile issue nimezungumzia ya Diamond. Tumeshuhudia Diamond ni mkubwa brother. Yaani hiyo wala haizungumziki. Yaani sio kwamba anafanya makusudi. Kwa mfano show zake za London sio kwamba alifanya makusudi kuzuia labda EP. Niona watu wanazungumza Diamond sio anampandishia matukio yake yanaziba EP ya Mbosso. Hiyo show za Diamond zimetangazwa miezi mitatu nyuma before hata Mbosso kuonyesha ishara kama anakuja na EP. So umeshanielewa vizuri. So huwezi kusema Diamond matukio yake yalitaka kuzima EP ya Mbosso. No, ile ni matukio ambayo yametangazwa miezi mitatu minne nyuma. Lakini Mbosso kaja kutangaza EP yake tarehe ambayo Diamond anafanya show London. Zinaendana pale. So huwezi kusema Diamond kuna mkakati labda atangaza ili EP isisikilizwe. No. Kila kitu tusipokee negative way. Vitu vingine tupokee ni positive way tu. Nikitoka pale, ukubwa wake una uwezo wa kutoa ngoma Diamond akafanya jambo, watu wakaconcentrate na Diamond kwa ajili ya ukubwa wake, fan base yake. Ushanielewa vizuri? Alafu ukizingatia matukio ambayo alifanya makubwa sana, show za London mzee, Manchester, alafu ilikuwa talk of the town, alafu mwamba Mbosso kaachia EP. Umeshanielewa? Kwa obviously Diamond atazungumziwa zaidi kuliko Mbosso. Cha kushangaza EP endelea kusimama pale pale. Ushanielewa vizuri? Likaja tukio la dabi ya Simba na Yanga. Tarehe 15 likaahirishwa. Watu waendelea kupiga kelele mitandaoni Simba na Yanga. Tarehe 25 imefanyika. Bahati nzuri bahati mbaya, dabi kaondoka na wimbo wa Aviola. Yanga wakaupenda ule wimbo. Angalia blessing. Still matukio yote na dabi, EP ya Mbosso ikasimama. Ikaja siku Diamond anaachia ngoma na Harmonize. Ili trend sana ile siku kwamba anapandishana ngoma down, huyu best couple na nini. EP ikasimama. Umeshaelewa? So ukiangalia mpaka sasa hivi kinachozungumzwa ni EP. Hakuna kingine. So ndo kitu ambacho nimaanisha EP ya Mbosso imeweza kupenya kwenye matukio mazito sana. Hiyo inaonyesha ubora wa kazi ya Mbosso.